والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Mpenzi mtazamaji, mbali na yote yanayojiri Palestina na maadui kuzidi kuwaua ndugu zetu Waislamu na kuwavunjia majumba yao na kuchukua ardhi zao na kuutia uchafu msikiti mtukufu wa Al-Aqsa, basi hutakikani kukata tamaa na rehma ya Allah jalla jalaluhu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amesema,
ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Musikate tamaa na rehma ya Allah na faraja yake, kwani hawakati tamaa na rehma ya Allah na faraja yake isipokuwa watu ambao ni makafiri. Kumbuka ndugu yangu Muislamu ya kwamba Mayahudi tangu wauteke mji huu mtukufu wa Palestina ni miaka 70 tu, haifiki hata 80. Tukumbuke ya kwamba
mji huu ulitekwa katika historia zaidi ya mara 40
kwa muda mrefu zaidi ya muda ambao wamekaa Mayahudi, na mara zote hizo Allah subhanahu wa ta'ala mwisho wake huwapa nguvu waja wake na huwapa kiongozi shujaa wakaweza kuukomboa mji ule mtukufu. Katika karne zilizopita kabla ya kuja Mayahudi, uliwahi kutekwa mji huu mtukufu na Wakristo kutoka Europe na vita vya msalaba mnamo mwaka 492 Hijiria sawa na mwaka 1099 Miladia. Wakristo waliuteka mji huu mtakatifu wakakaa kwa miaka 90, lakini Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hapo akawapa nguvu waumini, akawapa kiongozi shujaa anayejulikana kwa jina la Salahuddin al-Ayyubi, akaweza kuukomboa mji ule na kurudisha haiba ya Waislamu na kurudisha haki ya Waislamu.